Sasa hivi nani hapa njia na ndio maana hapa nakata kuni sio ndio kwa tu mtoto wa kiume ndio maana nakata hizi kuni. Ila angekuwa mtoto mwingine hapa. Sasa hivi ashaacha hii kazi. Yaani njia na numa ah. Sielewi.
Lakini shemu, wewe mwenyewe uliambia tupitie kwenye kuni. Alafu sasa hivi unanigeuka. Eh? Tumalizie tuondoke tukale.
Lakini si zinatosha shemeji. Nende nikajisaidia haja ndogo.
Huo ni uvivu shemeji. Huo ni uvivu, hauna chochote.
Sababu ningekata mzigo wote wa kuni huo shemeji.
Na haya nenda baba.
Mwasi!
Gude!
Kafiri Mwasi.
Mwasi ana nini?
Nipo kwenye matatizo.
Kaka, Mwasi.
Ndio ni shemeji yake. Sijajua kuna matatizo, ipo kuna matatizo gani. Twende tukamsaidie.
Lakini tutaendaje kumsaidia wakati hatuna vifaa vyovyote?
Ila tunapoenda kumsaidia tuwe na uangalifu.
Twende tukamsaidie, wewe tufanyaje?
Twende makini tunapoenda.
Wewe ni nani?
Mimi ni bundi wa mizimu. Najua unamtafuta mwenzio, ila mimi ndo nimemchukua na hivi sasa anaelekea mizimuni. Kilichonileta kwako ni mambo mawili tu. Jambo la kwanza ni wewe ujipeleke mwenyewe katika mizimu yetu. Jambo la pili, upeleke taarifa hii kwa mtawala wako, aachie madaraka haraka iwezekanavyo, la sivyo tutamaliza kijiji chenu kama nilivyomchukua huyu wa sasa.
Vipi Mwasi, kuna shida gani imekukuta?
Nilikuwa na Gude shemeji yangu tunalima, akaniaga kuwa anaenda kujisaidia, lakini cha kushangaza alipiga kelele kali na kwenda sikumkuta, na kuja tulipokuwa tunafanya kazi sikumkuta. Ghafla akatokea kijana mmoja anaonekana ni kijana mgeni hapa kijijini, hata mimi simjui.
Kijana usomjua?
Ndiyo.
Mbona kama ukakasi? Hem, tuambie huyo kijana usomjua alikwambia nini?
Akanambia kuwa.
Ni maneno gani au unaweza ukatuambia, pengine tunaweza tukakupa msaada au ushauri pia.
Gude kamchukua yeye.
Gude?
Gude.
Gude mbona tumekutana naye kule?
Halafu atanipeleka mizimuni na mimi. Baadaye akaja akanambia tena kuwa nikamwambia mtawala kuwa aachilie madaraka haraka sana iwezekanavyo.
Cha kukushauri wewe, kama wewe huwezi kwenda kwa mtawala wala mizimuni. Kuna bwana mmoja alikuwa anaishi hapa anaitwa Msagati. Huyu anakusaidia kwenda kwa mtawala. Umeiona njia? Ukinyosha moja kwa moja kwa mbele kuna shamba la miogo, pembeni kuna nyumba yake. Anaweza kukusaidia.
Asante.
Msagati! Msagati!
Naam. Wewe ni nani?
Na shida na wewe. Na shida kuonana na mtawala Mkwazu.
Una shida kumwona na mtawala? Una shida gani?
Nimekwambia na shida na Mkwazu. Nakuomba, nina shida naye tafadhali.
Njoo nikupeleke. Mtawala! Mtawala! Mtawala!
Rabeka, mtumishi wangu mwadilifu Msagati. Rabeka, mtumishi wangu mwadilifu Msagati, kuna nini huko utokako?
Nimleta huyu binti, alikuwa na shida na wewe maongezi.
Binti, una shida gani?
Ni kweli mtawala, nina shida kuongea na wewe.
Sawa. Binti yangu, kwani kuna tatizo gani limekukuta?
Mtawala, ni kuhusu juu ya upotevu wa vijana hapa kijijini kwetu, na wala hatujui wanaenda wapi.
Je, kuna lolote ambalo wewe umeligundua kuhusu upotevu wa vijana?
Hapana mtawala, ila tulikuwa shamba na shemeji yangu Gude, akaniomba kuwa anaenda kujisaidia. Cha kushangaza, kapiga mayowe makali ambayo yamenishtua mimi. Naenda kule sijamkuta, narudi tulipokuwa tunafanya kazi sijamkuta pia. Ila cha kushangaza, kuna kijana amenitokea, amesema amemchukua yeye Gude, halafu atanipeleka na mimi mizimuni. Kingine kanambia, nikamwambia mtawala kuwa aachie madaraka haraka sana.
Tayari nishagundua kitu. Huyu ni Chief Kiza, anataka kuonyesha kwamba mimi himaya yangu ni ya kitoto, ila sasa mimi ndio Chifu Mkwazu wa himaya hii, nitamuonyesha kwamba mimi ni nani. Msagati, kawaite wale vijana. Mama, ondoa shaka, hapo umeshafika.
Sawa mtawala.
Mimi ndio mtawala Mkwazu. Vijana wangu, nimekuteni hapa, mimi mtawala wenu, na kutumeni mwende kwa Chief Kiza, sawa? Mumwambie kwamba mtawala wa Mkwazu anataka kigoda chako, mchukue mletee.
Msagati, hebu kaniletee maji. Sawa vijana wangu, eh? Mimi nakutumeni. Hii ni mila na desturi. Jamani, hii ni safari ya matumaini. Najua nyinyi vijana wangu ni washupavu, mtaenda salama na mtarudi salama. Sawa? Mkaniletee kigoda. Mimi ndio mtawala wa Mkwazu, yule ni chifu tu. Mama, kuwa na matumaini.
Asante.
Ondoa shaka, wale vijana wangu nawaamini. Na jibu atakaloleta hata wewe mwenyewe utafurahika nayo.
Nashukuru kusikia hivyo sana.
Sawa sawa. Haya mama, nawe nao mikono.
Msagati. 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 Nanda. Kabula.
Wapi hapa?
Tupo wapi hapa? Asielewi. Kipindi gani?
Kwa Chikiza. Chikiza. Lakini kiongozi wetu yuko wapi? Maana tu ile singo ya kiongozi wetu ile muya.
Lasha, atakuwa amebebwa na mizimu ya kiza. Kwa hiyo kwa kuwa kiongozi hayupo, nitajiteua mimi kama msaidizi kuongoza msafara.
Asa kiongozi, hapa tu tupo hivi, jogo tunapoenda itakuwaje?
Tumetoka katika utawala ya mtawala
Mkwazu,
na tunamwamini mtawala
Mkwazu.
Kwa hiyo iwe shida, njaa, jua, mvua ama vita, tunaenda, tunaenda. Oh!
Mkwazu!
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 Odi katika ardhi ya Mbuyu, Himaya Chief Kiza.
Karibuni vijana katika ardhi ya Mbuyu, Himaya Chief Kiza.
Karibuni vijana katika ardhi ya Mbuyu, Himaya Chief Kiza.
Heshima katika ardhi ya Mbuyu, Himaya Chief Kiza.
Daima endelee. Mabwanga kula moto wala mkwazu. Mwize mwe ardhi ino bila shaka huko mlaini kwa kuna mbuli. Mbuli yani?
Uno ni ujeni.
Kula wakuhi.
Tuna shida ya kuonana na mjumbe wa Kiza.
Mjumbe wa Kiza.
Wagaze wano.
Wana shida ya kuonana na mjumbe wa Kiza.
Supetogolo.
Adama ya viguru. Nina mazungumzo na mjumbe wa chifu. Chipata ujeni mwema yetu. Mjumbe wa chifu. Wabwanga wanaitwa chiwaletile hano. Kwa kubasa wewe. Wategeleze.
Wabwanga, mbwani chilaletile hano?
Tuna shida ya kuonana na Chief Kiza.
Chief Kiza?
Tate. Toa.
Mjumbe wa chifu. Ngoja tuwategeleze.
Wewe mjumbe wa chifu, hakika wewe ni mjumbe ninayekuamini katika himaya yangu. Ninapoondoka mimi katika himaya ya Kiza, huwa nakuacha wewe mjumbe, na ninakuamini kwa kila jambo litakalotokea katika himaya yangu. Ugeni uliowasili katika himaya yangu ya Chief Kiza nauona na nimeuona toka huko utokako. Kila ninapotoka katika himaya, majukumu, madaraka yote nimekuachia wewe mjumbe wa chifu. Una mamlaka katika himaya. Fanya kile ambacho nimekuagiza, fanya kile ambacho kinastahiki kufanya katika himaya ya Chief Kiza. Ulinzi na utawala ubaki kwako. Fanya kile ambacho unastahiki kufanya. Hakuna yoyote atakayekuja kuvunja ngome ya himaya ya Chief Kiza.
Kwa majina wananiita Kisho au One Finger. Mimi ni msanii lakini pia ni mkurugenzi wa kikundi cha Msimamo Artist Group na pia ni mwalimu. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hiki kidogo ambacho tumekifanya, japo changamoto ni nyingi. Yote kwa yote, nipo na mzee Mwaludege ambaye ni mwalimu wangu wa sanaa, nimepita katika mikono yake. Nina mengi sana ya kuongea ila siwezi kumaliza. Asalimie kidogo mzee.
Mimi ni Mzee Mwaludege au ukipenda jina kamili naitwa Mlelawana. Mimi niko na mwanafunzi wangu nimekuja kumsapoti katika kazi yake. Natoa shukrani kwa wasanii wote walioshiriki katika kazi hii pamoja na yeye aliotoa heshima kwamba nimwite mzee wangu naye aje anipe sapoti.
Nashukuru, ni hayo machache, lakini pia ninaye mwanafunzi wangu mwingine wa Msimamo Artist Group ambaye yeye amewakilisha wasanii wa upande wa kike. Jitambulishe.
Kwa majina naitwa Mariam, ni msanii kutoka Msimamo Group. Napenda kutoa shukrani kwa wasanii wenzangu. Asanteni.
Kwa hayo machache, Msimamo Artist Group ni kikundi cha ulezi. Msimamo, msimamo! Sisi ni
Msimamo!